Know the God that you are carrying. Anasema nikiwa ndani yako. Wacha kwanza hiyo. Yesu anasema mkikubali wale ambao nimewatuma mtakuwa mmenikubali, na mkinikubali mimi mtakuwa mmekubali Baba yangu. Mkimkubali mchungaji mtakuwa mmekubali Yesu Kristo, na mkimkubali Yesu Kristo mtakuwa mmekubali Mungu. Yesu akasema ukiwa ndani yangu na mimi nikiwa ndani yako, yote yawezekana. Na ukiwa ndani ya Kristo uko ndani ya Mungu, naye Mungu ako ndani yako. Hebu imagine hicho chenye umebeba ndani yako hakikusaidii kufanya namna watakiwa ufanye, haukitii, ufuate sheria za kiungu, kwa sababu aliye ndani yako ni mkuu. Haleluya, haleluya, haleluya. Leo nimekuja niwatie nguvu. Haleluya. Haijalishi ni hali gani unapitia, aliye ndani yako ni mkuu sana na ana uwezo wa kufanya mambo makuu. Ana uwezo wa kukusaidia zaidi mawazo yako yafikiriavyo. Anasema mimi si kama mwanadamu, mimi siwazi kama mwanadamu, mimi sifikirii kama mwanadamu, mimi sitembei kama mwanadamu, mimi sisikizi kama mwanadamu, masikio yangu si kama ya mwanadamu, mimi sitatui shida kama mwanadamu, mimi siwezi nikakuachilia kama mwanadamu. Tukiungana na wewe na wewe ukiungana na mimi, tutafanya mambo makubwa sana. Hakika mawazo ya Mungu si kama ya mwanadamu, afikiri kama mwanadamu. Kinachonifurahisha, yeye si kama mwanadamu. Namna watu wanapofikiria hii ministry, si hivyo basi anavyofikiria. There is a day watu wa hii kijiji watatamani kuitanishwa na hii kanisa. And they are coming. Hallelujah. Haijalishi hali ya kanisa iko namna gani, lakini ipo siku watu wa hii kijiji watatamani kuitanishwa na watu wa hii kanisa, because that time they will want to know your God. Tuseme hallelujah. They will want to know your God. Mungu aliye ni mkuu, ni mkuu, ana uwezo wa kufanya kila jambo. Niliambiwa.
Pia mwenzangu juzi, mahali maisha imefika, watu wamebeba mambo makubwa na mazito sana, na ile kitu walitakiwa kufanya